Mimi kama mwalimu mkuu wa shule hii ninafuata miongozo, taratibu na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika upande wa elimu, miongozo inatuongoza inasema kwa siku ya Ijumaa Waislamu kuanzia saa 6 kamili mchana wanatakiwa wapate fursa ya kwenda kusali kwa sababu ni siku yao ya kwenda kusali, na tunafanya hivyo. Lakini ukiachana na siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, shule yetu ina ratiba ya siku ya Jumanne ambapo tunasali hapa hapa shuleni kwa kila mwanafunzi kwa imani yake. Ikifika huo muda saa 5:30 mpaka saa 6:30 watoto hao wanaingia kwenye vyumba vya madarasa kwa ajili ya kusali, kila mtoto kwa itikadi ya imani yake.
Kwa maana ya vipindi vya dini.
Kwa maana ya vipindi vya dini. Vipindi vya dini vipo siku ya Jumanne ambapo wanasali hapa hapa shuleni, na kila mwanafunzi anaenda kwenye dhehebu lake. Kwa hiyo maana nasema Kintinku ni salama. Kwa hili ambalo limetokea mtandaoni ni ambalo tayari hatuna namna, kwa sababu limeshatokea. Lakini pia nikushukuru kwa sababu umefika ili uweze kujiridhisha. Kujiridhisha huku usijiridhishe tu kupitia mimi mkuu wa taasisi. Utaongea na walimu ikikupendeza, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wako ujaribu kukutana na walimu, wanafunzi na wao watasema. Lakini na siku napata hii taarifa, mimi nilikuwa sijui hili wala lini. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, nashtukia tu shehe wa kata huyu hapa. Mwalimu, bado tuko mstarini, kuna jambo hapa. Bwana, kuna nini? Na akasema ingia WhatsApp. Na ingia WhatsApp nakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo sikuhofu wala sikuogopa wala sikupaniki, kwa sababu najua ni kitu ambacho kwenye shule yangu hakipo. Bwana Salumu anasema kuna ugomvi kati ya mimi na yeye. Mimi niseme sio ugomvi. Bwana Salumu alikuwa na mtoto ambaye amehitimu mwaka jana darasa la 7. Na mara ya kwanza nilimuita, na penyewe kama nilivyomuita kwa ishu ya utoro. Mzee, mbona huyu mtoto ni mtoro Mariamu? Shida ni nini? Akasema bana, shida mtoto wangu mimi utoro unaoniambia ni wa Ijumaa. Ukifuatilia Ijumaa haji, kwa sababu namkataza mimi mwenyewe, kwa sababu siku hiyo ni siku ya Waislamu ya kuabudu. Nikasema ni sawa, lakini taratibu za serikali zinasemaje? Tunaanza kuswali saa 6 mzee wangu. Akasema hiyo sasa mimi wa kwangu hapana, nataka wanaanzia asubuhi, ile Ijumaa wanakaa nyumbani siku hiyo. Lakini nikamuonesha atende siku ya jana, siku za Ijumaa. Hizi siku zingine hivi mbona kuna shida pia? Nikamwambia mzee, mimi sitaweza kukuelewa kwamba huyu mtoto au anabaki siku ya Ijumaa kuswali muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi ndio unishtaki kwamba mwalimu hautoi nafasi ya mwanangu kwenda kuswali ile saa 6. Lakini asubuhi hawepo, unamtengenezea mazingira huyu mtoto atafeli, atakosa masomo ya Ijumaa, siku ya siku atafeli. Utakuja kunilaumu mwalimu ufundishi? Akasema mwanangu hata akisoma hawezi kuwa waziri. Nikamwambia basi, lakini mimi hili sitakubaliana nalo. Yule mzee akaondoka. Sasa mimi niliona aliondoka sababu nzuri siku hiyo mtoto alimwacha akaondoka. Mimi nilijua aliondoka kwa moyo mkunjufu, kumbe yeye bado ana kitu moyoni, ndio maana amenitaja mimi tuna ugomvi na huyu mwalimu, lakini mimi sina ugomvi na yule mzee. Mimi kama mkuu wa shule ninakutana na wazazi wa kila aina, lazima mkae mshauriane. Na siku hiyo nilikuwa pia mwalimu wa darasa ndo alimuita na wala sio mimi. Kamwandikia barua, nikaja nikagonga muhuri kwa sababu ya kuniambia hawa watoto wana siku kadhaa wako shule. Je, tupeleke jina kwa mtendaji? Nikasema hapana. Cha msingi muite mzazi, ujue kuna changamoto gani ya mtoto. Unaweza mzazi akawa anajua mtoto huyu anafika shuleni, anatoka nyumbani, ukifikiria anafika shuleni, kumbe anaishia njiani. Ukumpeleka mzazi kwa mtendaji, maana yake umeshamhukumu kwamba huyu tayari anakatalia watoto nyumbani. Mumuite kwanza, tukae naye tujue changamoto iko wapi. Na ndio maana alionyesha zile barua za wito. Sisi tulikuwa tumemuitia utoro wa watoto, lakini ukiangalia malalamiko yake anadai kwa hao watoto wadogo Kupata haki yao ya msingi ya kuabudu. Lakini huyu mzee Salumu ana mtoto darasa la pili, ana mtoto darasa la nne. Hawa wanakuja, je, hawa sio Waislamu? Hawa hawastahili kuabudu siku ya Ijumaa? Lakini wao hawana utoro wa aina yoyote. Kwa hiyo hata hawa kipindi wako huku darasa la nne walikuwa hawana utoro huu. Na kama yuko yule mkubwa ndio anapata ule utoro. Huyo mkubwa ameondoka au amesogea la sita au ameanza utoro. Sasa tunashindwa kujua kati ya mzee na wale watoto kuna nini. Mimi ninaunga juhudi na maarifa na kila anachohitaji Mama Samia Suluhu Hassan. Anakujengea madarasa mazuri kama mnavyoona, mengine matano yale pale yanaendelea ili watoto waweze kupata elimu. Na ndio kitu ambacho mimi nasimama kwamba sitaweza kukubali utoro kwa mwanafunzi wa itikadi yoyote ile ya kidini. Mimi ninachotaka kila mwanafunzi apate haki yake. Kesho na kesho kutwa hao ndio ambao watatusaidia sisi, tumeshachoka. Hao ndio wanakuja kusaidia taifa. Sasa wakioa watoto tukanyamaza, hakuna kitakachotokea. Na zile barua alianzia kwa mwalimu wa darasa, akamwambia nimepata barua za huyu. Mwalimu wa darasa akamwambia ndio, watoto wako ni watoro. Akasema wanangu katu katu sio watoro, wanangu nawazuia mimi mwenyewe siku ya Ijumaa wasije kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa mwalimu wa darasa akasema hilo liko juu ya uwezo wangu, twende umwambie mkuu wa shule. Sasa alipoambiwa na mwalimu wa darasa, kumbuka tayari alishakuja, nimesha nani kwenye mtoto wake wa darasa la saba yule aliyefeli. Na yeye akawa ananiambia kuhusiana na habari ya huyo mtoto tukifanya mtihani ya moko hii Ijumaa na Alhamisi, yeye Ijumaa haji. Atafanya tu ile ya Alhamisi, Ijumaa haji. Nikamwambia hapana, huo taratibu hauko hivyo mzee wangu. Siku nyingine mimi ukirudia nitakuchukulia hatua. Sasa alipofika kwa mwalimu akamwambia unanipeleka tena kwa mkuu wa shule kule. Mimi wewe tulishagombana. Basi mimi niko pale nje akaja. Alipofika nikamwambia mzee, shida nini? Nina barua zako hapo umeniita watoto wako ni watoro. Nikasema ndiyo, ni watoro. Wanakuwa wapi? Nawazuia mimi mwenyewe. Kwa nini unawazuia? Kwani ni watoro siku gani? Si siku ya Ijumaa nawakataza mimi mwenyewe. Nikasema wakileta attendance hapa ni siku za Ijumaa au kuna siku zingine ambazo hawaji, na hizi siku na zenyewe wanaenda kusali. Sasa sisi tunakuchukulia hatua kwa hizi siku ambazo hawaji, kwa sababu sio tu Ijumaa na siku zingine hizi hawaji. Akasema mnichukulia hatua namna gani? Sasa mimi ni hivi, sitaki wanangu waje kusoma siku ya Ijumaa siku nzima, sitaki. Nikasema sisi hatukubali. Akasema kama ukubali mimi naondoka na wanangu. Nikasema huwezi kuondoka na watoto kwa sababu watoto sio mali yako. Watoto hao ni wa kwetu sisi, wakifika kwako ndio wa kwako, wakiwa hapa shuleni ni wa kwetu sisi walimu. Nasema ndio maana umeshafanya wako wa kwako, sasa ndio tuondoke. Akachukua watoto wake akaondoka nao, akatutamkia pale pale. Sasa hii mtaisikia kwenye bomba. Sasa ndio maana hata mimi natoka sikupata wasiwasi, sababu tayari nilikuwa na majibu nitaisikia kwenye bomba, kitu ambacho kinanipa majibu kwamba alitoka huko na amedhamiria kitu kuja kufanya nini? Kusema.
Na sasa tunaondoka kuelekea nyumbani kwa Bwana Salumu. Lakini pia kabla ya kuondoka, basi pamoja na viongozi wangu hawa, nilikuwa naomba niwasalimie vijana, ikikupendeza mwalimu. Baada ya kusema haya, niwashukuru mwalimu mkuu kwa ushirikiano, niwashukuru walimu waandamizi kwa ushirikiano, niwashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano, niwashukuru viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa ushirikiano, niwashukuru viongozi wa TAPSEA kwa ushirikiano.